Dada,
Kidagaa!
Sagala mayo gongojole
Kidagaa kakangu, nilijua umekufa, kumbe bado upo hai.
nipo hai dadangu.
Karibu sana. Kidagaa, uliniona kwenye wakati mgumu sana dada yako. Nilikuwa sijui uko wapi, unafanya nini. Nilikuwa sina amani kabisa, lakini nashukuru umerudi salama. Hivi umewezaje kutoka kwenye ile himaya?
Sikuweza kutoroka mwenyewe, ila alionisaidia ni binti nyoka pamoja na kina Zizo, na bila wao nisingekuwepo mahali hapa.
Pole sana kakaangu, ila cha kukusii, himaya bado ipo ndani ya matatizo, na unachotakiwa uendelee kuwa makini, maana hawa wachawi bado hapo kwenye hii himaya ya Mbwigu.
Sawa dada, nitakuwa makini. Na mbona dada Arunda simuoni hapa, kaelekea wapi?
Walunda ametoka kidogo, ila yupo. Haya, ngoja nikuandalie.
Kisu! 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 Kisu!
Baruti, nielezee kilichotokea huko.
Mkuu, wakati natoka ndani ya himaya Tulanongo na kurudi ndani ya himaya ya Mbwigu, njiani nilikutana na mtu alikuwa akafanana sana nayo. Alikuwa anahitaji kile kisu, nikampatia. Akabadilika na kuwa binti nyoka, akanipiga kimbola, na hapo ndipo alipoweza kufanikiwa kuondoka na kile kisu. Na sikumbuki chochote, ila nilichobaki nacho ni hii hazina.
Baruti, hiyo ni nguvu ya kitego, na kile kisu ni muhimu sana kwetu, lazima tukitafute.
Sawa mkuu.
Baruti, twende tukaenda.
Jamani, tumeweza kutoroka mikononi mwa wachawi, lakini sio kwa wakimbia. Bado hapo karibu na sisi. Tunatakiwa tuwe na uangalifu mkubwa sana ili tusije tukaingia tena mikononi mwao.
Ni kweli Warundi wanachokisema. Inatubidi tuwe makini hata tunapotembea na tunapokuwa mashambani kwetu, maana wachawi kwa sasa wamechachamaa.
Tena kuanzia sasa sina hata hamu tena ya kutoroka, maana kwa kilichonikuta hapana. Wachawi wamefunga himaya na kuweka mitego. Kwa sasa mtu yoyote hawezi kutoka nje ya himaya.
Lakini mpaka sasa msaada upo ndani ya himaya, na hatutakiwi kukata tamaa mapema na kuhofia hivi.
Jamani, mpaka sasa tumekamilisha jambo la kumponya Tana, na hivi punde tutajumuika naye katika majukumu yetu ya kuikomboa himaya. Shami, kuanzia sasa utaongozana na wakina Zizo katika majukumu na mimi nitaongozana na Tana.
Bila shaka mjumbe, hilo halina shida.
Ni muda sasa umepita tangu niondoke katika himaya yetu na kuja katika hii himaya ndogo. Niliondoka katika himaya yetu kwa ajili ya kwenda kumtafuta Kizunga, na tangu nikutane na wale wachawi na mimi kukimbilia huku, sijui kitu gani kinachoendelea katika himaya yetu. Ila nina wazo, kwa nini sirudi katika himaya yetu nikajua kinachoendelea? Na kama himaya yetu bado itakuwa ina matatizo, ni bora nikachukue familia yangu pamoja na watu baadhi tuje tukae huku. Pia inabidi nikamtafute Kitego nimshauri kwa hichi. Lakini Kitego nilimwacha katika himaya ya kichawi, sijui ni atakuwa anaendeleaje huko. Na iwapo nikiondoka, nani atamwangalia chifu? Niamue kipi hapa? Nisije nikayatopola. Ngoja nirudi katika himaya, nitajua cha kufanya.
Kitego. Kitego.
Mjumbe, kwani unafahamiana na huyu kijana?
Ndiyo. Huyu anaitwa Kitego na ni mlinzi wa chifu wa himaya ya Mbwigu.
Mjumbe, basi huyu ndio yule kijana niliyekuwa nakwambiaga kuwa si binadamu wa kawaida.
Kweli anaonekana na matatizo kwenye mwili wake. Tumsaidie.
Zizo, Shami, tangu nipate matatizo ya kukimbizana na wachawi na kutotulia kabisa, imepelekea pia kuto kuwaona ndugu zangu. Hivyo basi, ningeomba kwa sasa na wakati huu niende nyumbani nikaone ndugu zangu, maana sielewi wako katika hali gani.
Ni kweli unachokisema Kizunga, na sio wewe tu, hata mimi ni muda mpaka sasa sikuweza kuiona nyumba yangu wala mashamba yangu. Shami, tuna jukumu zito sana kuikomboa himaya. Kama hutojali, basi unaweza kuongozana na mimi mpaka nyumbani kwa ajili ya makazi.
Sawa. Kizuka, wakati unaondoka unahitajika kuwa makini sana kwa kila hatua utakayopiga.
Asante sana Shami kwa kunipatia maneno yenye busara. Zizo, tutakuwa tunapeana taarifa kila kitakachokuwa kinajiri.
Tana, kwenye mwili wa Kitego kuna nguvu za kichawi zinazompelekea yeye kuwa katika hali hii, na tena inavyoonekana huwa anatumiwa na wachawi bila yeye mwenyewe kujijua.
Sasa mjumbe, tutawezaje kumsaidia huyu kijana aliyekuwa anaonekana anapata mateso mazito ndani ya mwili wake?
Hatuwezi kumsaidia.
Kwa nini mjumbe?
Kwa sababu nafsi yake imefungiwa na huwezi kumponya bila kuipata hazina ya nafsi yake. Na ndani ya mwili wake amewekewa nguvu za kichawi, na ili apone inabidi tupate hazina.
Sawa mjumbe.